Ama kufanya maulidi na kuyaekea msimu hasa, huenda jambo hili likafanywa na baadhi ya watu na hatman watapata ujira mkubwa sana ndani yake, kwa sababu ya nia zao mbili, makusudio yao mazuri na kumtukuza kwao Mtume. Sisi tupo hapa kwa ajili ya makusudio mengi yakiwemo mawili haya. Leo tunauona mujtama, tunaiona generation, ni generation ambayo wanasema ulama ul-usul, ulama ilmu al-ijtima, ni jilun basari, ni generation ya kutizama zaidi na kuona. Utakapoingia katika majumba, utakapoingia katika kumbi mbalimbali, kienda katika maskani za watu mbalimbali, ajialun basariya ni jamii za kuona na kutizama na kutumia macho yao zaidi. Na hatukuangamia na kupoteza utu wetu ila pale tulipoyatii macho yetu na kuwa viumbe wa macho zaidi kuliko viumbe vingine vilivyosifiwa na Bwana Mtume Muhammad na Qur'anil Karim. Ndugu zangu, siku ya Kiyama watu watakapopelekwa motoni, katika Suratu Fussilat Allah anasema wa yauma yuhsharu a'da'ullah, siku watakapopelekwa kwa makundi maadui wa Mwenyezi Mungu, ila nar, kupelekwa motoni, fahum yuzaun hatta idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Watu wa motoni watakaopelekwa kule kwa makundi, lawama zao kwa kitu na kiumbe cha kwanza juu ya lawama hizo ni kulaumu masikio yao. Hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum, hayo masikio ndiyo yatakaotoa ushahidi juu ya vitendo vyao. Sisi tuna kiumbe hatari sana katika vichwa vyetu, lakini hatukitambui. Haya masikio tuliyoyabeba, na kila mmoja na ukubwa wa sikio kwa kadri ya Mungu alivyompa. Lakini si hoja sikio kuwa dogo wala kuwa kubwa, hoja ni kusikiliza na kufuata. Na ndiyo maana ulama mara nyingi wakitoa maneno yao na kuzungumza na umma, kisha mwisho umalizia na dua nzito, ja'alani Allahu wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yastami'un, Mungu atujalie miongoni mwa wale wenye kusikiliza masikio haya kuyatumia vizuri na tukafuata. Mtume alitufunza na kuwafunza umma wa mwanzo jinsi ya kutumia masikio yao. Innamal mu'minuna alladhina idha du'u ila Allah, Waislamu wa kweli, waumini wa kweli ni wale ambao wakiitwa kwa Mungu na mtume wake, wakiambiwa njoni, wakiamrishwa, wakikatazwa, mwisho wa maneno katika aya hiyo nasema qalu sami'na wa ata'na, wao husema tumesikia, uelekeza masikio yao. Haya masikio mahala popote katika Qur'anul Karim utaona yametangulizwa kabla ya kutaja macho wala nyoyo. Mungu anataja masikio kwa sababu ni kiumbe hatari, na kama tutakitumia vibaya ndipo tutakapokwenda kulaumu na kutolewa ushahidi na masikio, kwa kuwa tulisikia lakini hatukufuata. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a, akakadimisha sikio. Hupati katika Qur'ani mahala popote palipokadimishwa macho ila sehemu mbili tatu, tena kwa dharura fulani na hikma zake Mwenyezi Mungu. Kila akitaja hawasi, viungo hivi, macho, nyoyo, masikio, huanza na masikio kwanza, kwa sababu kiumbe huwa anasikia akishazaliwa tu, bali wengine wanasema hata kabla ya kuzaliwa, ndani ya tumbo la mamake anapata kusikia chombo kinafanya kazi. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira. Bado analikadimisha sikio juu ya macho. Huwa alladhi khalaqakum waja'ala lakum as-sam'a wal absar, akakujalieni masikio na macho. Bali bado Mwenyezi Mungu anazungumzia masikio kwanza kabla ya macho, pale alipozungumzia habari kubwa kwamba hata imani iliyotangazwa hapa na vijana wetu katika kasida au abiyat za Muhammad Iqbal aliposema idha al-imanu daa fala aman, imani ikipotea amani pia itapotea. Ikiwa hakuna imani katika majumba, basi na imani pia hakuna. Wanasema wala dunya liman lam yuhyi dina, wala hatoipata hiyo dunia yule ambaye atohuisha dini yake. Huna dini, maana yake huna dini wala dunia. Waman radiya alhayata bighairi dinin faqad ja'ala alfanaa laha qarina, na atakayeridhika na maisha bila ya dini akasema huyo Mungu tutakwenda kukutana huko huko mbele ya safari, nitaishi hivi hivi, basi ubadhirifu, ukosefu ndo ameujalia ni sahibi yake mkubwa katika maisha yake hapa. Hakutumia masikio yake vizuri. Hiyo iman inapatikana kwa masikio kuwekwa vizuri. Alisema Mwenyezi Mungu, wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Wa idha sami'u, hakusema wa idha ra'au, wakisikia yaliyoteremshwa juu ya mtume na habari anazoelezewa mtume katika historia za hapa alivyoelezwa, wao husema tumesikia, na upanda iman na machozi yakawatiririka, kwa sababu tayari wamemjua mtume huyo na yale aliyoyafundisha. Majini wamesifiwa katika Qur'an kwa sababu walitumia vizuri masikio yao. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn, qul uhiya ilayya annahu istama'a, wamesikiliza. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, walisikiliza. Falamma hadaruhu qalu ansitu, mpaka wakaipata vizuri na wakaenda wakaitendea kazi. Walipofika huko wakawaita na watu wao na wakaifanyia kazi, kwa kuwa masikio yao yalikuwa wazi na yalifanya kazi, hayakufa. Waswahili tunasema sikio la kufa halisikii dawa. Naam, halina dawa. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Utasikika kama utasema na alona sikio lilo hai, lakini sikio lake limekufa, hawezi kukusikia. Litafutie tiba liwe hai, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyoelezea visa vya kale vyote anazungumza, anasema inna hadhihi tadhkira, huo ni ukumbusho. Kisha anazungumzia kule katika sura nyingine, anasema inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkira wata'iyaha udhunun. Bado sikio analiandama Allah, hilo sikio lipate kuhifadhi na kusikia. Bali kuna watu walikuwa hawajapata kumuona mtume wala kumsikia, lakini walikuwa wanajua masikio yanafanya kazi, wakaitwa muwahidun. Mmoja akasema ayuha nnas isma'u wa'u, man asha mat wa man mata fat Wa kullu ma huwa atin at. Anasema sikilizeni, tumieni masikio yenu enyi watu. Anayeishi hapa atakufa tu, na atakaye kufa huyo basi kama hakuna cha kupeleka anakokwenda huko, amepata hasara, atakuwa amekosa kheri kubwa sana. Ndugu zangu, Mtume alipolea masahaba zake aliwalelea katika as-sam'i wat-taa, na kisha akawapa habari kwamba hata mimi nikiondoka, basi alaikum bis-sam'i wat-taa wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kiongozi wenu akija akiwa mtumwa, sikilizeni na kutii, hapo mtafanikiwa, hapo mtatengenekewa, na masikio yenu mtakapoyafanyia kazi na kuyafanyia kazi tena, mkawa jilun sam'i. Alafu sikiliza ndugu yangu Muislamu, cha nyimbo tamu kama hizi za kusifiwa sehemu takatifu na sira yake Bwana Mtume, lakini kila kijana wetu tumemfundisha awe jilun basari. Tunamwekea television, anatizama watu wanakatika, anatizama watu wananinguka, anatizama watu vitu vya kuonaona tu, na viumbe wakiwa waonaona tu, sio wa kusikia, inakuwa matatizo. Hata samaki, hata wanyama, ikiwa sio jilun sam'i, wanasema ulama, ukimuona mnyama samaki dolphin, wanasema yule ni katika jilun, katika khalqun samai, anayetumia masikio yake. Ndio maana unamuona maaluf, unapompa mkono anaweza hata kapeleka ubao wake ule akakusalimia, na hata kukupiga busu anaweza akiwa katika maji, kwa sababu ni maaluf, anatumia zaidi kusikia. Lakini papa anaweza akakukata vipande viwili kama kisu, kwa sababu yule ni khalqun basari, anatumia macho zaidi. Sisi tunatumia macho, na macho ni mabaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia tuyafunge. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, akusema qul lilmu'minina yaghuddu min asma'ihim. Fungeni macho. Macho yana khiana. Ndio maana Mungu akasema wayalamu kha'inatal a'yun, Mungu anajua khiana za macho. Macho ni mabaya, yanaweza akamdondosha mtu. Ndio maana alimkinga mtume wake kwamba wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsari, makafiri wanakaribia kukudondosha kwa mimacho yao wanavyokutizama kwa ghadhab. Macho tena macho, Mtume anasema alainu haq, kijicho ni kweli. Walainu qad tudkhilu linsana alqabra au albaqarata alqidr, hilo jicho hilo linaweza likamuingiza mtu kaburini au ng'ombe kwenye chungu akafanywa supu watu wakanywa. Jicho hilo. Sasa tuwe jilun sam'i kuliko jilun basari. Vipi tutawalea watoto wetu kuwa wanasikiliza zaidi? Turudi kwa Mtume na kumtangaza Mtume hutopata ila katika makawanda na viwanja kama hivi mara kwa mara, na kuelezwa hasa malengo yake aliyokuja nayo hapa. Ndugu zangu, kama tutamweleza Mtume kucha kutwa hatutoweza kumaliza, sababu hivi tunavyomsifu yeye yuko zaidi juu zaidi kuliko hivi. Mfano wake ni kama alivyosema al-Imamu al-Busiri, innama mathalu sifatika linnasi kama mathala an-nujuma al-ma'u. Vile unavyoiona sayari kule ndani ya sufuria, unapoweka maji juu kaa nini, mwezi ukauona ndani ya sufuria ukasema ule unaingia kwenye sufuria ya kupika ugali kilo moja, sio hakika. Ile sayari na mwezi ni kubwa kuliko sufuria yako, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia we ukaiona pale ndani kwa uwezo wako wewe wa vitu ulivyovimiliki. Kwa hiyo sifa ya Mtume ni kubwa kuliko tunavyozungumza. Mtume ni mkubwa kuliko tunavyoelewa, na inatosha pale alipomwambia Mwenyezi Mungu wa innaka la ala khuluqin adhim. Hapa kampa sifa za hali ya juu, hakika yako wewe innaka. Kwanza kasisitiza, ulama wanasema hii aya moja tu ina taukidat athqalu min aljibal, kwa sababu Mungu katumia taukidi ya kwanza ya inna, alafu na kafi ya khitabu ya kusisitiza la ala na lam adhim, sifa zote ni taukid. Anakuambia Mtume una tabia bora za hali ya juu kabisa. Tuondoke hapa tusikie hadithi hii ya mwisho, tuwe jilun samii, hadithi ambayo inasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu wa kweli aliyekamilika imani yake ni yule mzuri wa tabia. Swali utakavyosali, lakini huna adabu kwa babako, Hizo sala zako zitafutie mahali ukazichimbie shimo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Fanya utakavyofanya ibada zozote, huna akhlaq. Na hili ndio tatizo letu ndugu zangu Waislamu, katika umma wetu, katika hasa East Africa, kuna unasun hasanu tadayun sayyiul akhlaq. Kuna watu ni wazuri katika dini, ni wabaya wa tabia. Alafu kuna watu hasanul khulq sayyi'ut tadayun, wao ni wazuri wa tabia, hawana dini. Hivi vyote havifai, unatakiwa zote uzikusanye hizi. Wewe mtu wa dini, lakini akhlaq zako zote sio nzuri. Penye fujo, utakapoona fujo, wakitafuta tafuta watu wanakuona wewe ambaye hutoki msikitini, kila kitu unafanya, sunna zote umezimaliza, lakini palipokuwa na vurugu, palipokuwa na matusi, palipokuwa na ngumi na mizozo, unaonekana wewe ndo mstari wa mbele. Hasanu tadayun sayyi'ul akhlaq. Na yule mwingine kule haingii msikitini, hasali, hafungi, hafanyi chochote cha ibada, lakini utamuona ni mtu mwenye heshima na ukarimu na akhlaqi kwa watu. Pia bado hujakamilisha, unatakiwa vitu vyote hivi uvikusanye kwa pamoja. Na Mtume alishtakiwa siku moja, akaambiwa inna fulana taqumu al-layl wa tasumu an-nahar, yuko jirani yetu binti anaswali usiku kucha na akiamka amefunga, lakini ana tatizo moja, innaha tudhi jaraha, anaudhi sana majirani zake. Ulimi wake mchafu, akikutukana anaweza akakutukana masaa mawili bila kupumzika. Ya Rasulullah, tupe fatwa yake. Akisema la khaira fiha hiya fi nnar, na huwa anakwenda motoni tu. Al-akhlaq. Tuondoke na message hii ya Bwana Mtume kwamba tukatengeze masikio yetu vyema kwa tunayoambiwa na viongozi wetu na ulama wetu, ili tupate kufanikiwa katika dini na dunia wal akhirah. As'alu Allah ta'ala an yaj'alani wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum. Ahsante.
Wassalamu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.